Ni magereza ya mawazo machafu. Iko magereza nyingi sana, hatuwezi kuzitaja. Nilizotaja ni hizi chache, lakini nyingi zipo magereza. Umeibiwa. Kuna mwingine anaota anaokota hela hela tu, yani maisha yake ni vihela hela, 200 200, 50 50, alafu baadaye anavikuta vimefungwa, alafu akiinuka anajisifu, mimi huyu, mimi ni tajiri. Masikini. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Kama unaota ndoto kama hizo, unaokota 200, 500, sijui 50 50, roho ya umasikini. Ni kufungua tu kidogo. Roho ya umasikini, piga huyo pepo, roho patirizi. Maandiko anasema katika Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Madhabahu iliyomtesa babu yako, na ndio maana mpaka leo inakutesa mama, inakutesa kijana, huwezi kutoka kwenye umaskini. Baba amekufa hajanunua hata baskeli, na wewe ndio unatumikia ile magereza, uko pale pale. Baba amekufa hajajenga, wewe naye hivyo hivyo uko kwenye upangaji toka ukiwa kijana mpaka leo mzee, hata wazo la kujenga lipo. Mwingine yuko kwenye magereza, akipata pesa magonjwa yanaibuka, watoto ni kuumwa, aise sijui maradhi, huyu sijui nini nini, huyu mara na uvimbe, sijui nini nini. Ni magereza, magereza. Wengine wamefungwa kwenye magereza ya kutokuzaa. Bibi yake, bibi mzaa mama alikuwa hajazaa. Mwingine alizaa katoto kamoja basi hapo hapo, na mwanaye ndio hivyo hivyo, na mjukuu hivyo hivyo, ni kifungo. Sasa tukiingia kwenye maandiko katika Maombolezo, nasema baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Hapo panastahili maombi ya toba, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ombea watoto wako, yaani watoto uliowazaa mpaka wajukuu mpaka vitukuu. Unakiombea kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Mwingine naye yuko kwenye magereza ya kutokukaa na wanawake. Kila mwanamke ana dosari. Huyu anakomba mboga, huyu hapa ni mjinga, huyu hapa hana akili, huyu hapa sijui ni nini. Yuko kwenye magereza, yani kuchambua anabadilisha kama daladala. Huyu hapa hajui mapenzi, huyu hapa ana pua kubwa, huyu yani anachambua. Ni magereza. Sasa magereza ya hivyo. Na mwingine naye mwanamke yuko kwenye magereza hiyo hiyo, huyu mwanaume anakuja kumchumbia, anaanza kusema lanaume lenyewe, lanaume suruali. Haya, akitoka mwingine, hilo nalo lilikuwa jeusi sana. Haya, akitoka huyo naye hana makalio. Haya, huyo naye kichwa lake lipana. Hiyo ni magereza. Mpaka sasa utawakataa wachumba. Ogopa sana hasira ya Mungu, waga anafunga. Siku ukihitaji kuolewa hutapata hata mmoja. Utaposti picha mpaka mitandaoni, lakini hutapata mtu. Hilo ni kuambie, magereza. Magereza. Na watu wengine wako kwenye magereza ya usaliti. Na ndio maana mpaka leo wanaomba wabarikiwe. Kuna mtu ulimuumiza huku nyuma, alikuhudumia, alikusomesha, lakini ulipopata kazi ukakengeuka, sikutaki, ukapata mwingine, sitaki, mwanaume gani huwezi kunibabaisha. Na ndio maana wengine wanafungwa kizazi na Mungu. Hasira ya Mungu, yule mtu analalamika mbele za Mungu. Unajua mwanadamu waga anasikilizwa sana. Mwanadamu anapotembea anasema hivi, kweli fulani ni wa kunifanyia hivyo. Yale maneno waga ya chuki chini waga yanaenda juu, yanapita katika mahakama saba. Msalaba wa Yesu Kristo. Mahakama ya kwanza ni mahakama ya kuweka moyo na tabia. Kama hujui, jua kwamba mtu ili asikilizwe, kitu.
Nashindana na kile kitu ulicho nacho. Mahakama ya tatu ni maadui. Mahakama ya nne vita vya kiroho na ukombozi. Mahakama ya tano neema ya Mungu. Mahakama ya sita upendo wa Mungu. Je, umeokoka na upendo wa Mungu? Mahakama ya saba msalaba wa Yesu Kristo. Hapo ndipo majibu ya watakatifu wa Mungu waga yanajibiwa pale pale. Lakini kama yajapita hapa, bado hiyo magereza. Wewe ukasema naanzisha kesi tu umefika mahakamani tu pasipo kuanzia hizi ofisi ndogo ndogo hizi. Ili Mungu akubariki na kuinue, jaribu utakalopita mpendwa wangu, lishinde kwa neno na maombi. Magereza huwezi kuitoa kwenye mafuta na maji, wala keki za upako, wala sijui waya, wala sijui nini. Unaivunja madhabahu kwa neno la kweli. Huwezi kusema tunavunja mafuta na maji, na watu leo wanaigiza, wako bize. Damu ya Yesu utamkuta mle ndani, damu ya Yesu haiko damu, unapiga mafuta ya wanadamu, ndio huko nasambaza damu ya Yesu. Ehe, mmekwenda. Huwezi kuomba, unatakiwa yani wewe umesubiria utafuniwe tu, utafuniwe wewe umeze baraka tu. Ukiambiwa tubu dhambi unasema pana, wamenisema hili kanisa la hama, wamenisema kabisa. Kama mtumishi wa Mungu anaposimama madhabahuni, waka kuna Roho Mtakatifu anayemuongoza. Akihubiri kweli, unatoka hapo umekwazika. Mwingine anasema mimi ndo nilimnunulia mchungaji suti, nikamshonea na nikamwekea viatu. Kwa hiyo asihubiri dhambi kisa viatu, kisa hiyo suti. Chukua suti yako, abaki na Yesu wake. Watu wengi leo wanataka sadaka watajwe madhabahuni. Kashasha tulionayo. Jana nilitoa viti 80. Sasa mbona hujanitaja mama mchungaji, mbona mjasema? Yaani hatutoi sadaka kujionyesha kwa wanadamu. Maana Biblia inakuambia mtoapo sadaka hata mkono huu mwingine usijue huku kuna nini. Ili uishinde magereza, unyenyekevu wa Mungu ukashuke ndani yako mama, ukashuke ndani yako baba, ili umuone Mungu. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Magereza haiwezi kukuachia ukiwa ni muuaji, ukiwa ni mzinzi, ukiwa ni mwasherati, ukiwa mtukanaji, ukiwa mwenye kiburi, majivuno. Umenunua gari, hekima ya Mungu imeondoka, unawatimulia watu mavumbi. Hata kusema tu niwapakize masikini wanaowahi kanisani kwako ni never. Upo tu unajiinua. Mimi nimesoma sawa. Mungu angalie elimu yako. Mungu anachotaka ni kushuka na kunyenyekea. Kama unafikiri Mungu anaangalia, halafu ngoja niwaambie watu wa Mungu, watu wamefungwa kwenye magereza sana, wanawadharau watumishi wa Mungu. Ibada inaanza saa 1 au saa 5 kamili, wewe unakuja saa 6. Inakwambia Mungu sio shemeji yako mpendwa, nyenyekea. Utakuta mtu anajiinua, mimi huyu wewe acha, unajua mchungaji namnunuliaga chakula, mimi ndo nilimnunulia gari, mimi ndo nani, nikihama ile kanisa liwezi kuendelea. Kwanza na pesa zako kanisa litaendelea kwa jina la Yesu, kwa maana aliyetuita sio Mungu wa vitu, bali ni Mungu wa neema na hekima na maarifa. Tunamtumikia Mungu baada ya maisha haya tukapokea taji ya uzima. Hatutafuti sifa za wanadamu, hatutafuti sadaka za wanadamu, isipokuwa tunatafuta ile kweli ya ndani ya Yesu Kristo iingie ndani yako. Magereza, yaani watu leo hawatulii kwenye makanisa mpaka wameingia kuzimu. Kanisa hili anakinga, anatoka, anaitoa dosari. Hili kanisa ni washamba, hawana gari, mimi ndo nini, kila kitu natoa. Haya, naenda kanisa lingine. Hili kanisa yani wewe acha, huyu mchungaji hana akili kabisa. Na watu wengine washirika, tumekuwa na mambo ya ajabu sana. Wachungaji mnaonisikia, kuweni makini na shetani. Leo anatuma wakala wake wamevaa nguo zinaonesha matiti yako wazi, na anakuja ofisini anakuambia, mchungaji, hivi kweli una akili wewe? Kwa hiyo nataka mchungaji ndio awe mke wako. Niombe kabisa, nina hamu ya mwanamume.
Wote wamenaswa katika mashimo, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Mtu wa Mungu, ili uishinde magereza. Kuna mtu mwingine aliniumiza sana, yaani amepewa kitu alafu anataka niombe mpaka jasho likatike. Nikamwambia hiyo biashara siwezi. Yuko nchi za nje huko. Mtumishi kila dakika, mtumishi niombe, mtumishi niombe, mtumishi niombe, mtumishi niombe. Kuwa na imani kiasi cha punje wala dari. Acha mazoea. Yaani nimetoa sadaka, ile sadaka kanunua hiki kanunua. Usimpangie Roho Mtakatifu. Kama umetoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mwachie Roho Mtakatifu afanye. Sio unatoa sadaka kwa mchungaji unataka afanye jinsi unavyotaka. Yawezekana na watu wanasomesha watoto wake, mwache Mungu amuongoze. Eti nimetoa sadaka, mbona sijaona kitu kilichofanya? Wewe acha mazoea. Watumishi wa Mungu, kuweni makini na watu hao. Anatoa sadaka, anataka uombe, yani kutwa nzima niombe, niko hapa pepo. Na mwingine kabisa anakufuata, yuko uchi wa mnyama, anakaa kimini kako hapa, pasua mpaka hii nguo ya ndani inaonekana. Anakuja na nguo hii ya nje, kikwapa kiko nje. Anaombewa sasa, niombe pepo, nimekimbia hapa kwenye matiti. Mtumishi naona bandika mkono, sio mwepesi wa kuweka mkono, unapandikizwa roho za uasherati. Anawekewa haya kidogo, toka shetani kwa jina la Yesu, achia. Nimekimbilia kwenye kitabu. Mtumishi kukosa maarifa anabandika mkono, Baba, katika jina la Yesu, nimekimbilia kwenye kiuno. Acheni mambo hayo. Mtumishi wa Mungu naisikia, mwambie simama hapo nikuombee. Kama na imani atapokea. Yesu alikuwa anasema pepo funga kinywa na mtoke huyu mtu, alikuwa wagusigusi ovyo ovyo. Na ndio maana yako maandiko yanasema msiwe wepesi wa kuweka mikono. Mwingine ni agent wa shetani, amekuja kuvuta nguvu ile ya mtumishi na kuipeleka kuzimu ili amwangushe kwenye dhambi. Kwa hiyo msiwe wepesi wa kuweka mikono tu. Mwambie hapo ndipo nitakuombea. Najua Bwana anatenda. Na watu wengine, ndugu zangu vijana, kina mama, uvaaji wetu umekwenda kinyume na muujiza wetu. Ili tupokee muujiza, twende katika nyumba ya Mungu kwa heshima, tuwe wanyenyekevu. Kwa baba na mama huwezi kumvalia kimini. Ukavaa kiboksa tu unaenda eti baba yuko sebuleni pale unacheza baba, oh baba, oh baba, baba. Hakuna. Heshima ya Mungu iwepo. Tunapoenda nyumbani mwa Mungu, basi tunyenyekee. Mtu anaenda yani hii kijana kapiga kiduku cha adabu, kasokota nywele kama mizizi, kapiga mregezo sio kwa wa kawaida, yuko anaimba tu, suruali inavuka, anasogeza na kidole, Baba usifiwe, usifiwe Yesu, usifiwe. Haya sasa, dada naye hajakaa sawa na kimini, ainuliwe, ainuliwe. Akinama hivi, akija kuinuka, wanaume unaona wanaangalia pembeni, mwanaume mwenye ufahamu. Lakini mwanaume asiyekuwa na ufahamu anaanza kusema aka takabizia pale mlangoni, weka ache. Kwa hiyo ukikuta kwenye kanisa kweli haipo na usherati upo, utakuta mimba, washirika wana mimba, hawajaolewa lakini wana mimba. Kumbe yuko kwenye kwaya, kijana anawashughulikia. Uvaaji. Ukiuliza wewe, mimba hii ni ya nani? We baba, wacha tu nitakwambia. Tasema tu, tasema. Anakuja kusema kumbe ni mpiga nini? Pepo litakutoka.
Na akili. Kumbe ile kitu alichokitumikia hapo ndo kinamchanganya. Baada ya kupiga nyimbo za utakatifu anaona kabisa watu wanasifu, yeye anaweka biti la seven. Seven ni nyimbo za kidunia. Utakuta ni kichiri kichiri. Na wachungaji wakikosa ufahamu, kakuta na mchungaji anataka hayo mambo. Anafunga mpaka na kitenge, anaanza kukamata. Ongeza ongeza, vyombo vitapigwa maskini. Muda mwingine Mungu anakasirika, anayakatakata mawaya huko, yanaacha kulia. Twendeni nyumbani mwa Mungu. Leo hii ninatoa mfano, kidada anapoenda kutambulishwa kwa mama mkwe, huwezi kumwona anavaa kimini, anataka sifa wamuone binti mzuri. Ataenda kutafuta gauni la heshima, ataenda kutafuta hiki, atatembea hivi Lakini nyumbani mwa Mungu mtu anakuja na kimini, eti nina mguu wa bia, pombe. Imependeza, ndiye nina mguu wa bia. Yaani huu unafaa, shetani mbaya sana. Ukivalia na nani kakimini, ukivaa kabisa na mguu wako huo wa bia, yaani una mguu wa pombe. Bia ni nini? Si ni pombe. Sema okoka nini? Wewe bora ungesema nina mguu hata wa soda tukajua. Nina mguu wa bia. Dada umependeza. Jamani, asante. Yaani wanawake jamani, Mungu aturehemu wanawake jamani, tunapenda sifa. Yaani mtu akishasifiwa, dada umependeza, yaani ndo anaenda kujipamba zaidi sasa. Yaani ukikutana naye usiku unasema baba, nimevamiwa na jini hili, kumbe ni mtu
Kesho moto unawaka la
kaweka kila kitu, kaweka huku, yani anaonekana, yani watu umepigwa kama baba mweusi kama barabara la lami. Kaenda kaweka makope ya bandia, matiti ya bandia, kaweka lipstick, ameweka makalio, amevaa suruali, sehemu za siri zimejichonga vipi.
Tunaona la watu mnaenda kujizolea zolea tu.
Anatembea wanaume wakimuona, ayayaya, huyu mwanamke na suruali hizi zilizokuja na kuambia zinawacha makalio kama wajavaa nguo za ndani. Na wanawake, mtu yule ambiwe umependeza, mama we, umemuibua, umesisimua. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 25 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, kadhalika na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Yawezekana unaweza ukasema mimi naigiza, nimevaa gauni. Ni dhambi. Suruali mtu yani unakuta maumbile yake kabisa ni mnene, kama ni suruali